Naam, bwana, hii ni habari njema na ni habari nzuri sana kwa mashabiki wote wa mziki wa Bongo Flava ni kwamba tayari tunaanza kuona jitihada, na hizi jitihada zijaanza leo wala jana. Ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakililia and then serikali ikaamua kukifanyia kazi. Tulikuwa tunataka kuona tunzo za kwetu sisi wenyewe hapa Tanzania, na huu ni kama mwaka wa 4 au wa 5 hivi tunzo zimerudi, na BASATA ndo amekuwa akisimamia mpango mzima wa tunzo hapa Tanzania, na ni jambo zuri sana, na tumeona wasanii wetu wakiwa wanapewa tunzo, tumeona wakiwa wanapewa acknowledgement kwamba kazi na ambazo wanazozifanya kutangaza nchi na kuibua sekta mbalimbali. Unajua bwana, sanaa ya mziki Tanzania inaibua pia, inatengeneza ajira, unaelewa bwana, mziki wa Tanzania umetengeneza ajira kwetu sisi waandishi wa habari, lakini pia vile vile umetengeneza ajira kwa vijana wengine ambao kama vile maphotographer, maproducer, mavideographer, madirector, mamodo, mavideo vixen na engo nyingine kibao. Umeona bwana. Kwa hiyo mziki una impact kubwa tu hapa Tanzania, na hivyo basi moja kwa moja BASATA ime acknowledge hilo ikaanzisha tunzo. Lakini ukiachana hilo sasa, sio tu kwamba serikali imeanzisha tunzo za TMA Tanzania Music Awards, lakini pia wamezitengeneza sasa hivi wanazibrand ziwe ni kama tunzo za kimataifa, yani international. Unaelewa, hii itasaidia sana kuhakikisha kwamba wasanii wa Kitanzania wanapata nafasi ya kujulikana zaidi kimataifa. Nachotaka kukuambia ni kwamba hii ni habari ambayo tumekutana nayo leo katika page official. Katika page official kabisa ya Tanzania Music Awards, ambayo hii ni page ambayo inahusiana na tunzo ambazo zimekuwa zikigawiwa hapa Tanzania, TMA, ambapo katika hizi tunzo bwana ni kwamba sasa hivi wameamua kuingia ubia na MTV moja kwa moja. Naelewa, sio tu MTV peke yake, MTV Base pamoja na BET television hii ya Kimarekani, mzee wangu. Sijui unaelewa, yani kwamba sasa hivi bwana tunzo hizi zimeingia ubia na MTV Base, lakini pia vile vile zimeingia ubia na BET kutoka Marekani moja kwa moja. Kwa hiyo hii sio jambo dogo. Yani hili sio jambo dogo kabisa, hili jambo ni kubwa na ni kitu kizuri ambacho kinaonyesha kwamba Tanzania sasa hivi serikali imeamua kweli kuhakikisha kwamba wasanii wanapata fursa, wanajulikana kiurahisi kabisa kimataifa. Kwa hiyo game ya muziki wa Bongo Flava inazidi kukua kadri ya siku zinavyozidi kwenda, sio tu kwa jitihada za wasanii, lakini pia kwa jitihada ya serikali kuhakikisha kwamba wanawapa nafasi wasanii waweze kufahamika zaidi. So hiki ni kitu ambacho tumekutana nacho na kiukweli kimekonga nyoyo za watu wengi sana, kimeleta matumaini kwa watu wengi sana. Umeona bwana, baada ya kukutana na ujumbe rasmi kabisa ukiwa unaelezea kuhusiana na hiyo partnership kati ya Tanzania Music Awards TMA na BET, yani hii ni Black Entertainment Television ya Marekani, lakini pia vile vile na MTV Base ambazo watu wengi tu, watu wa burudani watakuwa wanazifahamu hizo televisheni.
BET and MTV Base are excited to be the official media partner of the Tanzania Music Awards. This
Umeelewa eh? Amesema kwamba BET and MTV Base are excited to be official partner of Tanzania Music Awards. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi ni rasmi BET pamoja na MTV ni partner wako ubia na tunzo za Tanzania Music Awards TMA. Kwa hiyo sasa hivi bwana, jambo limekuja kwa ukubwa kweli kweli. Yani hii issue ya tunzo za Tanzania Music Awards sasa hivi sio za kuchukulia poa, sio jambo dogo tena, ni jambo zito. Lakini pia vile vile wamepost hapo kaandika kwamba Paramount, MTV Base and BET ni washiriki rasmi wa vyombo vya habari kwa tunzo za mwaka huu. Tunafurahi kuona tunzo hizi zikiendelea kufikia kiwango cha juu zaidi. Naelewa, of course hiyo ni for sure mzee. Yani ni for sure kabisa kwamba kweli tunzo zinaenda kufika viwango vya juu kabisa, na hili ni jambo zuri sana. Umeona eh? Lakini pia vile vile wamekuwa wakitoa elimu, TMA wamekuwa wakitoa elimu. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amecomment hapa ameandika kwamba bwana, tunahitaji kuona ubora kwa vitendo kama hivi na sio maneno. Na kwa mujibu wa Tanzania Music Awards wamekuja wamecomment hapa ameandika kwamba kwa mara ya kwanza kabisa tunzo zitatolewa Afrika Mashariki na BET pamoja na MTV. Na MTV. Huu ni ubabe wa vitendo. Huu ni ubabe wa vitendo na sio maneno. Endelea kuwa nasi kwenye safari hii ya kutoa tunzo kwa njia ya kibabe zaidi.
Ya, hili ni jambo zuri kweli kweli. Hawa jamaa bwana kweli sasa hivi wamejipanga. Kuna mtu amesema kwamba bwana kweli mwaka huu ni mwaka wa kufosi TMA, yani Tanzania Music Award sasa hivi ni kimataifa. Pongezi sana kwa Wizara ya Sanaa kwa kuona hili. Na hii ni fursa ya kurusha tukio za la tunzo hizi live kupitia vituo vikubwa duniani. Naelewa? Kwa hiyo watu wanaelewa jambo kwamba kweli sasa hivi wamekuja kiutu uzima haswa. Yani kurusha tukio lile la tunzo. Maana tushazoea kwamba tukio lile linarushwaga TBC na media nyingine za hapa hapa Tanzania, Wasafi na nini, lakini mwaka huu mzee, hii ngoma utakuwa unaiona live MTV Base, hii ngoma utakuwa unaiona live BET. Kwa hiyo yani mpaka watu wa Nyamwezi kutoka mbele nao pia wataiona hii ugawaji wa tunzo hizi za mwaka huu kiulaini kabisa. So kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba kwa mtu anasema kwamba bwana umesahau huu mwaka sio wa kufosi, yani watake wasitake TMA 2024 ni ya kimataifa, afe beki afe kipa, hii yetu sote tuivushe. Kuna mtu ameandika hivyo. Lakini ukiachana hilo pia kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana hapa sasa sawa, na ziwe za kimataifa kweli bwana, kama namuona hivi Simba la Masimba Dangote na mkewe Zuu. Kuna mtu ameandika hivyo. So haya bwana, kwa mtu anasema kwamba bwana, kuna mtu anasema bwana hizi za mwaka huu kweli tumezikubali, zitakuwa bomba sana. Kwa mtu anasema bwana mimi nawasikia, okay, kuna mtu anasema bwana inabidi mjikite sana katika kuonyesha na kutambulisha utamaduni wa wasanii, sio kwenye shughuli za Waswahili. Mnakuwa na uzungu mwingi mpaka hao watu wa nje wanaona hamna jipya, kwa sababu mnawaiga kuanzia mavazi, vyakula mpaka lugha. Mngezingatia zaidi utamaduni wetu, mngekuja kunishukuru baadaye. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba katika ugawaji huu wa tunzo za sasa hivi za TMA ni kwamba tunaonekana sasa mziki wa Bongo Flava, wasanii na watu mbalimbali ambao wanahusiana na industry ya mziki wanaonekana sasa duniani kote. Sasa kuna mtu hapa amekuja kusisitiza kwamba utamaduni wetu uonekane kuanzia kwenye mavazi, maandalizi na kila kitu, na sio tena kujifanya yoyo unyamwezi mwingi, umarekani mwingi, kwa sababu tunakuwa sasa hatuna tofauti na watu wa magharibi kutoka Marekani. Kama kule ni Marekani wanatuona, basi tuwaonyeshe sisi huku tunakuja na mavazi ya Kitanzania, Umasai kama kawaida na nini, kwa ajili ya kuonyesha traditional ya kibongo zaidi. Ngoma zinazokuwa zinapigwa pale ni magoma madogoli kama kawaida, mdumange, mchiriku, na sio kuanza kupiga ngoma za wakina 50 Cent kwenye ugawaji wa tunzo, inakuwa hatuna tofauti na watu wa magharibi. So ni point nzuri kabisa hii, na wenyewe pia hapa wakaja wakajibu TMA wakasema kwamba bwana, amesema kwamba tunzo bado hazijafanyika, hebu tutumie maoni yako, unaona una kitu gani kifanyike ili kuonyesha kujikita katika utamaduni. Tuma maoni yako kupitia info, akaandika pale email yao, alafu akamalizia kwamba hizi ni zetu sote, hashtag kibabe zaidi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana, wazungumziaje hii issue wakina Diamond, Harmonize, Alikiba, Marioo, wakina Zuchu, Mbosso, Lavalava, Nandy na wengine wengi ambao wanafanya vizuri katika industry ya muziki wa Bongo Flava, katika ugawaji wa tunzo hizi, basi moja kwa moja wataonekana kwamba kama msanii bora Tanzania ni fulani, basi ujue kabisa anajulikana mpaka Marekani. Kama msanii bora wa kike Tanzania ni fulani, basi anajulikana na anaonekana mpaka Marekani, Libya, ukanda wa Gaza huko wanamuona kupitia BET na MTV Base. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates.